Kaunti ya Vihiga. Kwingineko katika kaunti ya Busia, wakazi wa kijiji cha Lwero eneo bunge la Matayos kaunti hiyo wameamkia kitoweo cha bure baada ya kuvamia na kumuua kiboko ambaye amekuwa akiwakosesha amani kwa muda mrefu. Robert Malala anatupasha zaidi.
Hii ni baada ya kiboko huyo ambaye amekuwa akiwasumbua kila mara kuonekana kwa boma la kiongozi wa mtaa wa Lwero Bi Flora Kendi majira asubuhi, kisha kupiga kamsa na kuvutia umati ambao umeshirikiana na kumuua.
Leo mnamo asubuhi saa 12 mnyama alivamia kwa kijiji, watu wakakuwa wanashangaa ni mnyama gani, sababu tangu hatujaona mnyama kama huu. Na leo asubuhi tunaona tu nyang'au inaingia kwa kijiji, raia kaanza kupiga nduru, kupiga nduru, tumeng'ang'ana naye kutoka asubuhi mpaka sasa hivi mida saa 4.
Sasa nitashukuru Mungu sana, hii mnyama angeleta madhara nyingi kwa area. Watu wamefukusana nao kuanzia saa 12, hakuna watu wa wildlife wamekuja kung'ang'ana nao. Kwanza wameangusha watu wengi, kama watu wakukuja wakiwa kikundi kadhaa, watu karibu 100, karibu 100 watu hatungeweza kuua. Nimefanya mpaka tumeng'ang'ana, hata mapikipiki tumeangusha, macho ya watu tumeangusha. Hakuna mtu wa wildlife amekuja tangu saa 12. Watu wakajitolea wenyewe na maukuki, wakati imekuwa wai tukaitana ndio wakaua.
Niliamka mapema kwangu kufanya kazi. Kuamka asubuhi nikapata kiti imesimama kwa mlango wangu kubwa ya ajabu. Nikajaribu kuita watu, ipo ipo ipo, mkuja muone ipo.
Wakazi hao ambao walikuwa wamejawa na ghadhabu wamesema kuwa wamelazimika kujichukulia sheria mikononi mwao baada ya juhudi zao kuita maafisa ya shirika la wanyamapori nchini KWS kugonga mwamba na kupambana na mnyama huyo kwa muda wa masaa 4 kabla ya kumuua.
Huyu mnyama ametuletea hasara kubwa sana. Kwa ile boma ilipita kwanza, iliangusha choo, ya pili ikaangusha nyumba, ya vile wale watu walikuwa karibu nao wakawaangusha, na lakini tunashukuru Mungu hawakupata madhara, kwa ajili Mungu alikuwa anawapenda, hawakuumia sana.
Raia wameng'ang'ana mpaka wameua hiyo kitu, na hiyo kitu nasikia imeua watu Samia, imeua watu wapi, na imepatikana Busia Bwavu, imeua mama na mzee. Sasa hapo wazee wameng'ang'ana, vijana mpaka wameua, imelala.
Choo za watu zilikuwa zinaangushwa tu, alafu nyumba pia ikipita kwa nyumba inaangusha nyumba chini. Watu wawili tayari wamelazwa kwa hospitali kwa sababu ya mnyama huyu.
Imeharibu manyumba, imebomoa manyumba zetu, manyumba za semi, machoo,
Pikipiki.
Imeharibu pikipiki ya mwenzangu mmoja imekanyaga chini kabonda bonda, na mafenzi ya watu, mafenzi mabomoa mafenzi ya watu yote imemaliza. Alafu kuna raia mmoja mzee amekanyagwa mguu, amevunjika mguu.
Aidha, wamesema kuwa mnyama huyo ni miongoni mwa viboko ambao wamekithiri katika maeneo hayo, haswa katika mto wa Suo, na kuwapelekea kukadiria hasara kubwa ikiwemo kuangusha manyumba zao mbali na kuharibu mimea.
Tuende kwa maji.
Kulingana na wakazi wa eneo hili, hii ni bahati ya kipekee ambayo imejiri wakati huu haswa wa msimu wa Januari kupata kitoweo kwa njia ya ghafla tu, licha ya kwamba wanalaumu idara ya usalama kwa kuchelewa kufika na kukabiliana na matatizo haya ambayo yamekuwa yakiwakumba kila wakati kutokana na athari za mnyama huyu.
Wenyewe tulitumia sheria mpaka OCA wakapiga ripoti wao. Pia mimi mwenyewe nikaongea na mkubwa mwenye wa wildlife hapo Matauzi, hata tukajulisha polisi pia, wao pia wamesema wameongea na watu wa wildlife, lakini hakuna mtu yoyote alichukua hatua yoyote, hata kukuja na bunduki kitu kama hicho.
Ingekuwa chang'aa, maskari wangekuja mbio sana. Tukaitia waizi hawakuji, tukawaitia wanyama hawakuji, lakini wakisikia nguri wanakuja.
Haka mnyama kametuletea mboga Januari hii, kulikuwa kumekauka sana. Nashukuru Mungu hata mahali kametoka kengine kajileta.
Wazee wameng'ang'ana vijana mpaka wameua, imelala. Sasa inyama tunaifanya aje?
Tena tupate mboga hata.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Na kumbuka tu mpenzi mtazamaji, tutapata pumziko. Tukirejea tutakuwa tunaweza kupata makala kuhusu ufugaji wa nyoka. Na kumbuka ni makala ambayo imeweza kuandaliwa naye Joe Hakonga Junior, na vile vile kumbuka tutakuwa naye mgeni hapa ndani ya studio ambaye atakuwa anaweza kutusaidia katika masuala mbalimbali. Usiende mbali.
Barikiwa Show iko.